Shalom, shalom. Kwanza nina wasalimu wanangu, nimewamisi sana sana sana. Kwa kweli nawiwa sana kuwaona na ningetamani niwashike mkono au mnishike mkono, niwashike mkono, niwabariki. Na kipindi tulicho nacho hasa mwaka huu wa kutoboa ni kuwabariki watu tu, yaani mwaka wa kuwabariki tu watoto, bariki watoto. Sasa kabla sijaenda kuendelea na ujumbe, basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Libarikiwe jina la Mtakatifu Yesu aliyekuja amevaa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Hosana juu mbinguni, na malaika wanasifu wanatukuza mbele za kiti chake cha enzi, wakisifu na kusema, mtakatifu, mtakatifu, wastahili wewe kutoa muhuri ili kuthibitisha kazi ya ukombozi kwa ajili ya watu wako uliowaridhia. Na kwa kuwa umenipa kibali siku ya leo niweze kusikika tena, na kwa kuwa nilikuwa mbali na watoto wangu, lakini waliisikia sauti yangu. Na Yesu alisema, mtakapoisikia sauti yangu msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Yeyote yule ambaye moyo wake ni mgumu, ni mzito kwa sababu ya kutokusikia, umpe masikio kusikia, apate kuelimika na kuelevuka, apate ufahamu na maarifa. Ni katika jina la Yesu, amen. Somo linasema upendano wa ndugu udumu, na tunapata maneno hayo kutoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13. Nitasoma mistari mingi kidogo yanayohusu masuala ya imani na ukuu wa Yesu Kristo. Upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi ndivyo mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitawapungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema upendano wa ndugu na udumu, na tunaona mstari wa pili anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Mimi hapa sizungumzii ule upendo wa kimwili, kuna upendo wa kimungu.
Upendo wa kimungu hauangalii udhaifu wa mtu, hauangalii madhaifu ya mtu, hauhukumu. Hata ukienda kwenye kitabu cha Mtume Paulo, kwenye kitabu cha Wakorinto, anapozungumzia habari ya upendo, anaposema upendano wa ndugu na udumu, anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba sisi wote ni ndugu. Wanadamu wote au binadamu wote wanaoishi chini ya jua ni ndugu, hata kama wana rangi tofauti, hata kama wana jinsia tofauti, wote tumetoka kwenye tumbo la baba mmoja, na wote Mungu anatuona kama watoto wake. Habagui, hachagui. Na ndio maana unapokwenda kwenye maandiko anasema Mungu hana upendeleo kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Linalonipata mimi au linalonisibu mimi linamsibu na mwingine. Maisha ninayoyaishi mimi hata kama yako tofauti na mtu mwingine, lakini ninapumua pumzi ambayo mzungu aliyeko Marekani au Ulaya au Urusi au Mchina au Muhindi, wote tunapumua pumzi ya aina moja. Tunaweza tukatofautiana kwa rangi, jinsia, tukatofautiana kwa vimo, tukatofautiana kwa elimu, tukatofautiana kwa uchumi, utajiri, lakini wote sisi ni ndugu. Tunaweza tukatofautiana kiimani, tunaweza tukatofautiana kimaono, kiutumishi, kimamlaka na kadhalika, lakini sisi tunaaswa upendano wa ndugu udumu. Na hasa kanisa, watu wa kanisa ambao wanaitwa mwili wa Kristo wanatakiwa kupendana sana kuliko kubaguana, kuliko kutengana kwa misingi ya kabila, misingi ya rangi, misingi ya dini, misingi ya kiimani. Sisi wote ni ndugu kwa sababu tumezaliwa na baba mmoja anayeitwa Kristo, na kwa kuwa tunaitwa wana wa Kristo au wa Kristo, ni lazima tuchukuliane mizigo, tuinuane, tutiane moyo, tujengane. Palipo na umoja pana nguvu, maana umoja ni nguvu, maana upendo uzaa umoja, upendo uzaa nguvu. Hii nguvu ya pamoja huweza kurahisisha magumu miongoni mwao wale wanaopendana. Jambo la mtu likibebwa na watu 100, maana yake kuna wepesi katika mizigo waliobeba au mtu aliyoibeba. Wana wa Mungu, huu mwezi ambao tunaumaliza leo ni mwezi wa kufanya mahesabu ambayo Mungu ameyatenda toka Januari mpaka mwezi huu wa pili. Ni miezi miwili ambayo ina siku 58 au 59. Ingekuwa ni miezi ya kawaida, ingekuwa ni siku 61 au siku 60. Lakini mwezi huu mfupi huu una mambo mazuri, unawaunganisha watu kufanya kazi pamoja, kuwa na mashirikiano, kujengana, kutiana moyo, kuinuana. Na ndio maana huwa napenda kusema mwezi wa pili ni mwezi wa kuhesabu baraka zako. Count your blessing. Huu mwezi kwa nini huwa ni mwezi wa kuhesabu mahesabu, kuhesabu baraka zako? Ni kwa sababu ni mwezi mfupi sana. Kwa nini ni mwezi mfupi? Watu waliozaliwa mwezi huu wao wana mambo mafupi, maneno machache, na wanafanya kazi. Tengeneza moyo wa huruma. Unaweza kuutengeneza mwenyewe ukawahurumia watu katika hali zao, kuwainua watu ambao wameinama, wanahitaji upendo, wanahitaji kuinuliwa, wanahitaji Kutiwa moyo. Mtie moyo mwenzako aliyeko jirani yako sasa, ambaye amekata tamaa au amechoshwa na mambo ambayo amekutana nayo. Na hasa watu wengi wenye maneno mengi hupenda kuwakatisha wenzao tamaa au kuwavunja moyo. Mwezi huu unapokwisha, leo ni siku ya Jumanne ya mwezi wa kuhesabu baraka zako, kufunua yaliyofichwa au yaliyofunuliwa. Ina maana kwamba kama kulikuwepo na jambo ambalo limekuzinga au limekufunga, linakuzuia usiwapende ndugu au usiwatie moyo ndugu au usiwainue ndugu, basi leo fanya kazi moja ya kumkumbatia mtu ambaye hajawahi kukumbatiwa, ya kumwambia mtu maneno mazuri ya baraka kwake, ili amalize mwezi huu wa kufunua yaliyofichwa katika kuhesabu baraka zake, kwamba na mimi kuna mtu aliyenikumbatia, kuna mtu aliyenitia moyo, kuna mtu aliyeniinua wakati nilipokuwa nataka kuzama. Kwa hivyo upendano wa ndugu udumu, na anasema na udumu, maana yake uendelee kukaza kupenda. Ndio maana unaitwa upendano wa ndugu na udumu, ili udumishe kila ambacho Mungu anataka kiwepo. Kikiwepo, maana yake Mungu atatukuzwa miongoni mwetu au ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya kupendana. Kupendana ni kuambiana maneno ya kubariki, kuwabariki watu, sio kuambia maneno makali, maneno ya kuua, maneno ya kuudhi, maneno ya kuchosha, maneno ya kukatisha tamaa. Huu mwezi ni mwezi wa kuwabariki watu. Mbariki mtu ambaye amekuudhi, muombee yule ambaye amekulaani. Mbariki mtu yule ambaye anakulaani au anakutendea maneno mabaya. Umalize mwezi huu wa kuhesabu baraka zako kwa maneno ya kujenga, maneno ya kutia moyo. Nimeona kazi ya injili huwezi kuifanya kama una upendo wa Mungu. Kuwahudumia watu wenye vidonda au wenye madonda, ndugu, kuwahudumia watu ambao wamekataliwa, wanaolia, ni lazima ujitoe kama dhabihu au ujitoe kama sadaka kwa ajili ya kuwahudumia watu, si kwa kutaka pesa. Na ndio maana ukienda mbele kwamba anasema msio watu wenye kupenda fedha. Kuna watu wengine wanahudumu kwa sababu ya kupenda fedha. Atapata nini katika kila anachokitoa au anachokifanya? Tunapohudumia watu ni sawasawa na kumhudumia Mungu. Tunapoombea wagonjwa wapone, tunapunguza gharama za maisha kwa watu. Maana yake unaombewa bure, unapona bure. Ambapo nisinge kuombea, maana yake ungelazwa hospitali ukalipishwa mamilioni. Nilikuwa safari kwenye ziara ya huduma, mwanangu mchungaji wangu kule Dar es Salaam aliuguza mke wake hospitali kubwa za private kwa miezi mitatu, alilipa milioni 9 na mke wake akafa. Maana yake walimchokonoa. Unajua, kama wewe sio daktari usichokonoe mgonjwa. Huyu mtu anaweza akawa anajifanya daktari lakini sio daktari, akamchokonoa mgonjwa kisa apate pesa. Na wagonjwa wengi wamekufa kwa sababu hawatangulizi Mungu. Kama wewe ni daktari huna upendo, maana yake utamuomba Mungu akupe hekima namna ya kumhudumia mgonjwa au akupe maarifa namna ya kuweza kumhudumia mgonjwa. Utamuombea mgonjwa kabla hujaanza kumhudumia. Mungu ataleta uponyaji. Mungu atamponya huyo mgonjwa, na wewe utapata hekima na maarifa ya kuweza kumganga huyo mgonjwa mwenye majeraha.
Ni vizuri kabisa upendo wa Mungu utawale kwenye mioyo yetu. Tujue wale tunaowahudumia ni wana wa Mungu au ni watoto wa Mungu. Haijalishi ni watu wabaya kwa jinsi gani, Mungu hana mtu mbaya, wote ni wazuri kwake. Ingawa amesema wabaya katika siku ya ubaya. Wabaya wanapomtendea mwenzake ubaya ndio wanaitwa wabaya, lakini kama hajakudhuru, na neno la Mungu linasema usimuonee mtu yule ambaye hajakutendea neno baya. Kwa hivyo tunapomaliza mwezi huu tuhakikishe tunapenda watu, tunabariki watu, tunawaambia maneno ya kujenga, maneno ya kutia moyo. Nitakazia sana upendano wa ndugu na udumu. Watu wanagawanyika kwa sababu ya maneno. Wanawaambia wenzao maneno ya kuwakatisha tamaa au kuwavunja moyo, kusema maneno ambayo hayawezi kumsaidia mwenye shida. Mwezi huu tunaomaliza wa kuhesabu baraka zake za Bwana, hesabu baraka zako ambazo Mungu amekubariki kwazo. Unaweza ukasema mbona kipindi kifupi? Mungu hana siku ndefu, Mungu hana siku fupi, Mungu hana mwezi mfupi wala mwezi mrefu. Wewe hapo inakubidi au inakupasa upende, umpende jirani yako, uwapende watu wote, na hasa ndugu waaminio. Biblia inasema upendano wa ndugu na udumu, maana yake wanaoamini imani moja katika Kristo Yesu, wale ambao wanabebeana na kuchukuliana mizigo, wale watu ambao wanajua baba yao ni mmoja, wametoka tumbo moja, wanasema lugha moja. Na tusisahau kuwapokea wageni. Nini maana ya wageni? Wageni ni watu wanaokuja kwenye ushirika au kwenye kusanyiko. Hawa wageni hawa wanatakiwa kupewa handle with care, yani kuwajali, kuwapokea. Maana yake hawa ni delicate, ni watu dhaifu, wanahitaji uwabebe kama unavyobeba vizuri glasi au yai. Watu wengine ukienda kwenye kusanyiko au ushirika wao, wanasalimiana wao kwa wao kwa sababu ni watu wanaofahamiana. Mgeni wanamkinga kisogo. Mtu akija nyumbani mwako muonyeshe mapenzi, mkirimu. Anaposema upendano wa ndugu na udumu, na msisahau kuwakirimu wageni au kuwapokea wageni, maana yake ni kuwatendea mambo mema, kuwapa customer care, sio customer service. Customer care maana yake ni kumkumbatia huyu mtu. Ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye ushirika au kwenye kusanyiko au kwenye ibada. Anapokuja kwenye ibada, mkumbatie, muulize anatokea wapi, na ikiwezekana chukua namba yake ya simu ili uweze kumwelewesha mambo mbalimbali, kumpa ushuhuda wa maisha yako, jinsi ambavyo Mungu amekutendea. Ukiwabagua watu kwa jinsi ya lugha au kabila au kwa jinsi ya mazoea mlivyozoeana na kujuana, ukamtenga mgeni, maana yake unaweza ukamwacha kumpokea malaika. Biblia inasema wengine wamewapokea wageni, kumbe wamepokea malaika pasipo kujua. Mimi nilipoingia kanisa la Pentekoste mara ya kwanza, watu walikuwa wanijali, wanasalimiana wao kwa wao, lakini nilimwambia Mungu, ni lazima nitoboe nijulikane hapa. Sikusema kitu, lakini nilionyesha kazi. Kazi yangu ilinitambulisha na nikapendwa. Kwa sababu gani? Nilikuwa malaika pale. Yaani nilienda kama malaika pale, nikafanya vitu vikubwa kuliko wazawa niliowakuta. Na ukiwa ni mgeni, Ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu ili ule upendano uje uakisi kutoka kwa watu, na wewe uwe mtu mwenye upendo, wapende na wengine, na hata kama ni mgeni basi jitambulishe kwa watu. Jaribu kuhoji watu, mimi ni fulani, na kujitambulisha, hapa kuna nini, kuna kitu gani, ibada zinaendaje na kadhalika, ili uweze kukumbatiwa au kupokelewa kwa jinsi ya moyo wa upendo. Wana wa Mungu, kwa nini neno hili linasema upendano wa ndugu na udumu, na hasa jamii waaminio? Makanisa mengi hayakui wala hayaongezeki kwa sababu ya kutokupendana. Watu wanasemana. Kuna mama mmoja aliwahi kusema, mimi sitarudi madhabahu ile kwa sababu kuna mama mmoja alinikwaza. Unamkwaza mtu alafu unamwacha umemkwaza au umemjeruhi, unahama unaenda kwenye makanisa mengine kwenda kuwajeruhi wengine. Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe unaacha umepanda mbegu ya fitina au unawadhulumu watu. Na humu ndani maneno haya yanasema hasa waliodhulumiwa, waliofungwa, kana kwamba wamefungwa, maana wamefungwa katika mwili, waliodhulumiwa, waliokataliwa, wengine wameachwa, ndoa zao zimevunjika au zimevunjwa na wale wabaya, wanaitwa kamati ya roho mbaya, na wanakuwemo miongoni mwetu. Kazi yao ni kuharibu mioyo ya watu, kuwaparura, kuwajeruhi na kuwafanya watu wakose moyo wa utulivu na kuweza kumuona Mungu kwenye maisha yao. Mwezi huu uwe mwezi wa kubariki, mwezi wa kuhesabu baraka zako. Utakapowabariki watu, maana yake kuna baraka nyingi ambazo Mungu amekubariki kwazo. Ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu kwa kuambia maneno ya rehema. Wahurumie watu, wakumbatie watu, wapende watu. Utasema mimi sina kitu. Huna kitu kwa sababu watu wengi utakaowapenda hao ndio Mungu atawatumia kunyosha mikono kwa ajili yako. Kama wewe huwapendi watu, una ubinafsi, mpweke mpweke, utaishi katika upweke na uchache. Lakini ukijiongezea urafiki na watu wengi ambao unawapenda, ndivyo utakavyozidi kupewa mkono wa shirika. Wakumbukeni hao waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile nanyi mlikuwa katika mwili, mlivyo katika mwili. Tuwakumbuke hao wanaodhulumiwa. Wanadhulumiwa na nani? Wanaowadhulumu ni akina nani? Maana yake kuna mambo ya hila, kuna mambo ya unafiki, kuna mambo ya uchimvi yanayoendelea miongoni mwa watu. Ukiona mtu anakuchekea lakini moyoni anakung'ong'a, huyo ni mtu anayetaka kukudhulumu au anayetaka kukufungia baraka zako. Wewe ukiwa na upendo, upendo utazima dhuluma zao, upendo utazima unafiki wao, upendo utazima uchingi wao na uongo wao. Upendo unazidi, na upendo unapozidi unafifisha dhambi zisionekane juu ya mtu. Biblia inasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Na ndio maana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele au awe na uzima wa milele. Upendo unahifadhi, upendo unatunza, upendo unadumisha uhai na maisha na uzima wa mtu.
Mtu akipendwa, hata kama sura yake ingekuwa imekunjamana, itaanza kuwa na ung'avu. Wana wa Mungu, ukipendwa hauzeeki. Ukipendwa hata magonjwa hayawezi kuja, maana Mungu ni pendo. Biblia inasema Mungu ni pendo. Alitupenda kwanza tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa nini alitupenda kwanza tulipokuwa tungali wenye dhambi? Akatuhesabia haki katika Kristo Yesu. Tunapohesabiwa haki katika Kristo Yesu na tukagundua kwamba tumependwa na tunapendwa, basi hali ya kukunjamana kwa moyo wako au hali ya kukunjamana kwa sura yako au uso wako, mwili wako uliojaa vipelepele, mwili wako unaosikia baridi baridi, utaanza kupokea joto. Unapokuwa katikati ya watu wenye moto au wenye joto, na wewe utaondoka kwenye hali ya ubaridi, utaanza kufunguka. Anasema waliofungwa kama ninyi mlivyokuwa katika mwili. Zamani tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alitupenda na akatuweka katikati ya kundi la watu wenye upendo, sio la watu wenye kuua au watu wenye kulaani au watu wenye kutenda kwa unafiki au kwa hila. Wana wa Mungu, upendano wa ndugu na udumu. Sisi ambao tunamwamini Kristo aliyetupenda mpaka akatoa uhai wake kwa ajili yetu, kwa nini na sisi tusiwapende ndugu kiasi kwamba upendo ule utatusogeza mbele za kiti cha enzi cha Baba yetu? Tunapopendwa ndivyo tunavyozidi kuamini au kumwamini Kristo kwa kupitiliza. Ukiendelea mbele hapa, anasema hivi: ndoa na idumu na iheshimiwe, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Kwa maana waasherati na wazinzi, waasherati wanaotajwa hapa na wazinzi wanaotajwa hapa sio wanaofanya huko ngono. Kuna uasherati wa roho na uzinzi wa kiroho ambao unaharibu zaidi kanisa. Maneno maneno, unatoka hapa unaenda pale, una makazi maalumu. Ndoa na iheshimiwe na malazi yawe bora. Mwanaume na mwanamke wanapooana huambatana, hushikana. Ukiona mwanamke anaolewa na wanaume zaidi ya 10, atazaa makabila tofauti ambayo hayatapatana. Unajua, Ukristo ni kama ndoa. Kuwa Mkristo au mtu wa Kristo manake umeolewa kwenye ndoa ya Ukristo. Sio ile tunayofungisha makanisani kwa vyeti, hapana, ni mahusiano ya kiroho. Unakuwa mzinzi na mapepo, unakuwa mwasherati asiyekuwa na kikao, asiyetosheka. Mwasherati ni mtu asiyetosheka. Kuna watu wanaongea ongea maneno, yani hatosheki, kila anachoongea anaona bado anataka ajazilize na maji. Sisi kwetu anasema ametia chumvi nyingi. Mwasherati ni mtu anayetia chumvi nyingi kwenye kitu au kwenye jambo lile ambalo halikupaswa kuongezwa. Wazinzi, Mungu atawahukumia adhabu. Unapomtoa mtu kwenye ndoa yake, maana yake wewe ni mzinzi. Unapovunja mtu huduma yake, wewe ni mzinzi. Unapomsema mtu vibaya, wewe ni mwasherati. Hutosheki na cha kwako ambacho Mungu amekupa. Watu wamekalia mambo ya mwilini, tunazungumza mambo ya umoja. Umoja una nguvu sana wapendwa. Tunapokaa pamoja kwa misingi ya imani moja, unaposema mimi ni Mkristo, maana yake wewe ni ndugu yangu. Siwezi kukubagua kwa misingi ya rangi au misingi ya kabila au misingi ya imani, ili mradi nijue. Hata wenzetu ambao wana dini na imani tofauti, bado tunapaswa kuwapenda. Watawezaje kumuona Kristo kwenye maisha yao kama hawajamuona Kristo kwenye maisha yako?
Ni lazima umuonyeshe Kristo, uwapende hawa ndugu kuliko huko waliko. Tunapowapenda zaidi ndivyo tunavyowavuta kuja kwenye imani yetu. Imani yetu ni misingi ya upendo, ina misingi ya upendo. Sio misingi ya amri, misingi ya sheria. Misingi ya kujenga, misingi ya kukumbatia, misingi ya kubariki. Neno la Mungu linasema, wabarikini wanaowalaani, waombeeni wanaowaudhi. Huo ni upendo unaopitiliza, ndio maana unaitwa upendano wa ndugu na udumu. Usimlaani mtu na usimwambie mtu maneno ya kashfa, mjenge. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Kwa nini mwezi huu ni mwezi wa kuhesabu baraka? Dumisha upendo na ndugu zako. Anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha. Tusiwe na tabia ya kupenda fedha. Mtu anayependa fedha hawezi kudumu kwenye ndoa, hata kama ni mwanamke, hata kama ni rafiki. Wewe ukikutana naye tu anaomba pesa. Pesa, pesa, pesa. Sisi tuna msemo unasema hivi, ukiona mwanamke anakuombaomba pesa hakupendi. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Hujui wewe hujui nini? Ukiona mwanamke anaombaomba pesa maana yake hakupenda, anapenda pesa zako. Ndio jamaa alitunga wimbo unasema, switi wa uongo anapenda pesa zako. Switi wa uongo anapenda pesa zako. Mtu anayekupenda hakuombiombi. Anaposema upendano wa ndugu na udumu, alafu hapo chini anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, maana yake umpende mtu hata kama hajakupa kitu. Ndio maana kuna upendo wa kiungu au wa kimungu ambao ukiwa ndani yako utawachukua wote, utawabeba wote, utawahudumia wote bila kujali kile wanachokupa au unachopokea kutoka kwao. Sasa mwezi huu ni mwezi wa kuhesabu baraka. Tuwahudumie watu bila kuwadai fedha. Nimekuwa nikiangalia mambo mengi huko yakiendelea, lakini anasema kwa sababu injili itahubiriwa hata kwa chuki, hata kwa fitina, ili mradi Kristo anahubiriwa. Ndivyo Mtume Paulo anasema. Wewe utamhubiri Kristo kwa chuki, kwa fitina, kwa kupenda fedha, kwa kuuza vitu na kadhalika, lakini Kristo ahubiriwe. Na hao pia tunatakiwa tuwapende vile vile, maana hao tukiwahukumu hawataweza kuona upendo wa Mungu ulioko ndani yetu. Biblia inasema tusiwe na tabia ya kupenda fedha. Unapendaje fedha? Ni pale ambapo unapotoa huduma ukilenga kupokea kitu kwa watu. Mtu mwenye Mungu ndani yake, mwenye upendo ndani yake, halengi faida au kipato au mapato. Na neno linasema tuwe radhi na vitu tulivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia. Kwa hiyo upendo wa Mungu unatujaza vitu vingi. Ndio maana ya kutokupungukiwa kabisa, kuachwa au kutokuachwa. Ukiwa na Kristo kila kitu kitakuja. Nilikuwa nafundisha somo linasema mvuto wa kutuliza vitu vyako, mvuto wa kutuliza watu. Kama una upendo, maana yake huwezi kuwa na mvuto. Upendo utawavuta tu, utawatuliza tu, watakaa. Ukiona mtu anaparapara mara pale mara pale mara pale, hawezi kuwa na makazi, hawezi kuwa na makao. Mungu anapenda watu ambao wanapendana, wanadumisha upendo, wanadumisha amani. Maanake palipo na upendo pana amani, palipo na upendo pana baraka, palipo na upendo pana ustawi, palipo na upendo pana maongezeko, pana mazidisho. Ule mvuto ndio upendo wenyewe unaowavuta watu kuendelea kukaa mahali pale. Ni sawasawa na mzinga. Mzinga wa nyuki, ndani yake kuna masega ya asali, Na wale nyuki huweza kukaa kwenye ule mzinga kwa sababu kuna makazi yake, kuna utamu wao na kuna chakula ambacho mwanadamu atakuja kunufaika nacho au kukipata kutoka kwenye asali. Tunapokaa mahali pamoja ni sawasawa na masega ya asali yaliyojaza viruirui vya nyuki. Kuna mazalia ya wale nyuki na wanalindwa na wale nyuki kwa sababu ya ule umoja wao. Ukiangalia hata wadudu sungusungu wanafanya kazi kwa pamoja, kwa umoja, wanapendana. Mmoja akiumia wote wanaacha safari, wanaanza kushughulika na kutafuta yule aliyemjeruhi, na wakimpata kama ni binadamu amemkanyaga, wataanza kumng'ata. Hata nyuki mmoja ukimuua, nyuki wote wanakuja kukushambulia kwa sababu ya ule upendo walionao. Maanake tungekuwa tunapima kwa viwango vya ubinadamu, tungejua kwamba wana kiasi gani cha upendo. Lakini Mungu amewaumba katika hali ya kuhudumiana, kufanya kazi pamoja na kushirikiana kuhakikisha wanajenga masega na kuweka asali iliyomo ndani ya hayo masega na kuilinda kwa ajili ya chakula cha wale nyuki na wale yale matoto. Wana wa Mungu, tunapojengana, tunaponeneana maneno mazuri ya baraka na tunapotamkiana maneno ya kutia moyo, maana yake tunadumisha upendo wa kiungu. Ukiona mahali ambako watu wanahukumiana, watu wanashtakiana, kila siku kesi, mashauri hayaishi, mahali hapo hapana Mungu. Mahali palipo na Mungu hapana kesi, hapana mashtaka, hapana kuhukumiana, hapana mashauri mengi. Ni kweli Biblia inasema palipo na washauri wengi mambo huthibitika. Hapamaanishi kwamba muwe na vikao vya kuzodoa mtu au kumuonyaonya mtu. Tumekuwa tukiona watu ni wengi, watu wengi ambao wamekuwa ni viongozi lakini wanakuwaga wanafiki. Anajifanya amekusamehe lakini kumbe amekubeba, anataka akuue kabisa, auwe kipawa chako, auwe huduma yako, kwa misingi fulani kwamba huyu mtu atakuja kunizidi, atakuja kuwa kiongozi mkubwa kuliko mimi. Anakufanyia hila, anakuweka kando. Tumeona watu wakitoa hata misamaha ya uongo, anawazia nimemsamehe, lakini moyoni hajamsamehe. Wana wa Mungu, majira tulionayo ili tuweze kuona mafanikio makubwa kwenye maisha yetu, upendano wa ndugu na udumu. Ukitaka kuona baraka za Mungu, upendano wa ndugu na udumu. Ukitaka kuona mafanikio makubwa, upendano wa ndugu na udumu. Ukitaka kuona maongezeko, upendano wa ndugu na udumu. Ili huyu Mungu ambaye ni upendo tumpeleke kwa watu, tuwape watu, maana tunawapa upendo ambaye ni Mungu aliyetupenda toka mwanzo. Hakutuhesabia hukumu, bali alituita wana. Bali wale waliompokea au wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa watoto au wana wa Mungu. Ni kwa sababu alipenda, alitupenda. Ukimpenda mtu huoni kasoro yake. Ukimpenda mtu huoni udhaifu wake. Ukimpenda mtu huoni kasoro, huoni udhaifu. Utaendelea kumpenda, utaendelea kumchukulia. Wana wa Mungu, kipindi tulicho nacho au majira tulionayo ni kipindi cha kuhesabu baraka zako. Penda watu, penda ndugu, wainue watu, usiwang'ong'e, usiwaseme vibaya, usiwachoshe, usiwakatishe tamaa, wabariki, watie moyo. Ndio kazi tuliyoitiwa sisi. Na watu wangekuwa wanaishi maisha marefu. Kuna watu wengine wanakatia maisha yao kwa sababu hakuna mtu anayewaambia maneno mazuri ya kuambia songa mbele, songa mbele. Mtu ukiona anakuambia songa mbele, usiogope, usikate tamaa, endelea, tayari utamuona Mungu kwenye maisha yako. Wana wa Mungu, leo Leo dumisha upendo. Na ndio maana ni mwezi wa Valentine. Si ulikuwa mwezi wa Valentine? Tarehe 10 na ngapi? 14. Huu ni mwezi ambao lazima uangalie tunapomaliza huu mwezi kuingia mwezi wa tatu. Sijui leo nitapata jina la mwezi wa tatu. Haleluya. Nitakuambaliza. Biblia inasema tusiwe na tabia ya kupenda fedha, tuwe radhi na vitu tulivyo navyo. Ridhika na kile ulicho nacho. Utasema lazima nitafute. Kutafuta sio kunako kufanya uishi. Ni kupendana na watu wengine. Ukiona watu wana mtandao, ule mtandao ule ndio unaowafanya watu waishi vizuri, wajenge majumba, wafanye biashara kwa sababu ya upendano. Kwa mfano kama Dar es Salaam kule kuna vikundi vya watu ambao wana rank fulani, standard fulani, maisha ya aina fulani, wanakaa wao, wanazungumza mambo yao, wanaelekezana mipango, kazi, biashara iko wapi, mipango ya fedha, mipango ya maisha. Unakuta wanapendana kwa sababu wao wanasema lugha moja. Ukiwa ni mtu mkorofi kwenye jamii, hakuna mtu atakaye kuambia kuna mchongo mahali. Hayupo. Hayupo. Hakuna mtu atakaye kuletea hata fedha. Mimi hapa naishi kwa sababu nawapenda watu. Naishi, watu wananihudumia. Mtu analeta zawadi, hujamuomba, kwa sababu anaona unampenda, unamuinua, unamjenga, unamtia moyo. Lakini wewe ukiwa ni mtu wa kukwaruzana na watu, magomvi kila siku, umpendi yule, umpendi yule, umpendi yule, unaona kasoro, unaona udhaifu, ujue kwamba huwezi kupata mafanikio. Mashirikiano ni mambo mazuri sana, yanaleta mambo mazuri. Ushirikiano unaleta baraka. Umoja una nguvu. Upendano na wa ndugu na udumu uzaa umoja, uzaa amani. Palipo na amani, watu wanajenga majengo yao, watu wanafanya biashara zao, watu wanafanya huduma zao, watu wanazaliana, wanaongezeka, maana kuna amani. Mahali ambako hakuna amani, watu wanakuwa wakimbizi, nchi inaharibiwa. Tusiharibu maisha ya watu. Usiwe mhusika wa kuharibu maisha ya watu. Wapende ndugu, wapende watu wote. Wana wa Mungu, kwa kuwa Mungu amesema tusiwe na tabia ya kupenda fedha, maana yake tusiwe na upendo wa kupewa kitu ndio tupende. Penda hata kama hujapewa kitu. Uwe radhi na vile ulivyo navyo. Kuna mtu mwingine ana nguo, lakini akiona umenunua anataka akuombe wewe ili atokee Jumapili. Mimi nilinunua kwa ajili yangu. Mimi nikikupa sikwambii rudisha, nakwambia chukua moja kwa moja. Si unaona mimi hainitoshi, hainifai. Maana mtu mwingine anaona wewe ulicho nacho unacho kingi, kwa hiyo achukue na cha kwako. Chako ni chako. Hapana, ni lazima tupendane kwa kutotamani vitu vya watu, kuona wivu. Ukiona mwenzako ana kazi hapa, unatamani Wakristo wote wahamie kwako. Jamani, Kahama hapa ina watu karibu 800,000 sasa hivi. Karibu 800,000 hapa tu wanafika. Tungeangalia kwenye database ya takwimu tungeona Kahama ina watu wangapi. Sasa kama Kahama ina watu 800, 800,000, mfano nachukulia kama Kahama ina watu 800,000, wanaoenda kwenye makanisa ni wangapi? Wanaoenda misikitini ni wangapi? Unaweza ukakuta hata 50,000 hawafiki au 100,000 hawafiki. Hawa 700, 700,000 wako wapi? Wako wapi? Kwa nini tusiwatafute hawa 700 tukashirikiana kwamba na wao hao wawe miongoni mwetu, waje wawe ndugu na wao wapate haki stahiki tunayoipata huku tulipo.
Kwa nini tusiwalete wengi wakaja kwenye ufalme wa Mungu zaidi? Kama tungekuwa na upendo, maana yake makanisa yangekuwa na nguvu. Kanisa lingekuwa na watu labda ibada moja tu 10,000, ibada ya pili 10,000. Sasa kama kanisa linaweza likawa na watu 5,000, 5, 5, 5, nchi hii singekuwa ni hatari? Ingekuwa ni nchi ya amani yenye maendeleo makubwa. Palipo na wingi wa watu pana kuzalisha, pana maongezeko. Zaeni mkaongezeke. Kadiri unavyozaa ndivyo unavyoongezeka. Wewe ukiwa mchache au ukiwa mpweke, ukiwa mmoja peke yako, upeke, upekepeke, upekee, ubinafsi, maana yake hapa hapata kuwepo na maongezeko, hakuta kuwepo na mazidisho, utabaki mpweke mpweke tu. Na ndio maana ukiona mtu alikuwa mmoja akaoa mke, baadaye wanatengeneza familia, mnaanza kutanuka. Na ndio kanuni ya Mungu, zaeni mkaongezeke. Kizazi cha kiroho pia kinatakiwa kuzaana au kuzaliana kwa sababu ya kupenda. Tunapowapenda watu na kuwahudumia ili watoke kwenye shida zao. Mchungaji unatakiwa kuona shida za watu ni za kwako. Mtumishi wa Mungu unatakiwa kuona shida za watu ni za kwako, sio kuwabagua kwa misingi ya fedha. Wenye fedha ndio unaowahudumia, wengine hawana, unawatupa pembeni. Bwana amesema hata tupungukia tutakapokudumisha upendo wa ndugu na ndugu. Maana yake Bwana hatatupungukia kabisa wala hatatuacha kabisa, kwa sababu yeye ndiye anayetusaidia na hatuwezi kuogopa lolote, hata kama kutatokea vita kwenye maisha yako, lakini kwa sababu kuna umoja uliosababishwa na upendo, basi hutaogopa, kwa sababu kuna watu wengi watakuja kukumbatia, kukutia moyo. Mwanadamu atakutenda nini? Usiogope chochote, maanake uko katikati ya ndugu waliojaa upendo ambao watakukumbatia na kukuinua na kukutia nguvu. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao, maana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wana wa Mungu, nimesema majira tulionayo ni majira ya kuhesabu baraka zako. Yesu aliyeniokoa mimi ndiye atakayemuokoa na ndugu yangu aliyeko kijijini. Sizungumzi ndugu yangu kule nilikozaliwa au nilikolelewa, la hasha. Yeyote yule ambaye yuko kijijini anayenisikiliza na wala hajawahi kukutana na Yesu au kukutana na maneno ya kutia moyo kama haya, basi Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, asiyebadilika. Anawapenda wote. Anawapenda walioko vijijini, anawapenda walioko mijini, anawapenda walioko kwenye miji mikubwa, anawapenda wote bila kujali rangi zao, makabila yao. Na mwanadamu mwenye msingi wa upendo haulizi mtu kabila lake. Namkumbuka Mwalimu Nyerere wakati wa hotuba zake anawaambia, unaniuliza kabila, unataka tutambike? Maana yake unapozungumza mambo ya ukabila, maana yake wewe ni mtu anayeshughulika na mambo ya matambiko. Mtu akisimama, mimi Msukuma, wewe Msukuma, hakuna kabila unaitwa Msukuma wala Muhaya, alipo. Hayo ni maneno tu wazungu waliyatengeneza ili watugawe, watutawale. Mimi huwezi kunitawala kwa sababu sina kabila. Mimi nawapenda watu wote, sijali wewe umesoma hujasoma, wote ni ndugu zangu. Na hata kwenye misingi ya itikadi ya tano, sisi tuliokulia kwenye tano, anasema binadamu wote ni ndugu zangu. Unaona? Kama hata kwenye itikadi za chama zinasema Waafrika wote ni ndugu zangu. Unaona, Waafrika wote ni ndugu zangu. Kwa hiyo kila mtu aliyeko mtaani kwako ni ndugu yako.
Na hasa jamii mnaosali pamoja, mnaoabudu madhabahu moja na mnamuita Kristo pamoja, basi ni ndugu zako. Na hata hao ambao hawana Kristo utawafanya wampate Kristo kwa sababu ya upendo wako ulioko ndani yako, na utajenga umoja na ushirika ambao utashusha utukufu wa Mungu kwenye maisha yao na kwenye maisha yako. Utazihesabu baraka zako kwa sababu Mungu ataonekana kwenye maisha yao na maisha yako. Na kwa kuwa Mungu amesema hawezi kutupungukia, basi hebu kumbuka wale wanaokuongoza na wale waliokuwa wakikuongoza, uige mienendo yao na mwisho wa imani yao. Mimi mnanijua baba yenu, mimi ni mtu wa kazi. Nilikuwa namwambia mchungaji wangu, anashangaa, alikuwa ananiambia bwana, nisubiri tuje tusafiri pamoja. Nikamwambia mimi nikishapanga safari kama ni Jumapili, mimi nasafiri, siairishi, kwa sababu kuna watu huku pia ninawapenda. Mimi ninawapenda sana watu, na ndio maana niko tayari kuacha vitu vingine nije niwahudumie. Na ndio maana hata leo nimechoka, lakini nimesema lazima niseme na wanangu ili niwaoneshe kwamba nawapenda. Usije kusema baba ametuacha, tumemmisi. Kweli ni kweli mlinimisi. Nimefika, nipo sasa, nimekuja. Na kama ulikuwa na mashaka, mtu mmoja aliniambia Jumapili watu hawakuja wengi. Nikasema kwani mimi ni Mungu? Jamaa, si wanakuja kwa sababu ya Mungu, na Biblia wanayo na neno la Mungu lipo na watumishi wapo. Na hao watumishi muwapende kama mnavyonipenda mimi, ila upendo wa Baba ni zaidi kidogo, si ndio? Kwa hivyo mimi nipo, na wala usivunjike moyo hata kama kulikuwa na maneno yamekukwaza. Ningesema nitaamkia hapo nije nikusalimie. Usije kunisalimia. Wewe tulia tu. Nitakuja Jumaa, Alhamisi nitakushika mkono. Yaani kama ulikuwa umenimisi, Alhamisi njoo basi nikushike mkono. Takushika mkono. Kuna wanawake ambao hawatosheki. Usiku mnaona kwenye mitandao humu utakuta wanawake wengi wanalaumu wanaume, oh siku hizi nani wewe hata ng'ombe, hata mtu ambaye nani, mnyama ambaye hatoshekangi ni dogi. Tutakuita cha dogi kama utosheki. Ndio maana inaitwa washerati. Mwasherati ni yule asiyetosheka. Ndio maana malazi yawe bora, malazi yawe safi. Washerati na wazinzi. Unajua unapopenda masuala ya mwili kupitiliza, unaitwa mwasherati au mzinzi. Kwa hiyo ridhika na hicho ulicho nacho, muwe radhi na vitu mlivyo. Ukipata kamoja sikanatosha. Sasa unataka mpaka umuke. Ndio maana Biblia inatuwekea japo kwa mafumbo, lakini mimi nataka nikuchanganulie kwamba unapokuwa umeoa au umeolewa, ridhika na kile ulicho, ridhika na mume wako, ridhika na mke wako na kile unachopewa, ukitengenezea mazingira hata mara moja. Lakini sasa watu wengine kwetu wanasema kukung'uta jasho nini. Ukikaa Dar es Salaam utavikung'uta hivyo jasho kule, jasho linatoka hata asubuhi, usiku, mchana unatoa jasho, utafurahia. Malazi yawe safi. Anasema waasherati hawata Mungu atawahukumia adhabu. Kwa hiyo usizidishe kitu ambacho kinapitiliza. Pata muda wa kuomba, pata muda wa kusoma neno la Mungu, pata muda wa kutafakari kile ambacho Mungu amekufundisha, pata muda wa kuwainua watu, kuwatembelea watu, kuwahudumia watu. Usikalie hicho kimoja. Hivyo ni vitu vinavyopita tu.